Kumekuwa na stori nyingi sana juu ya hawa wasanii ambao wanaamua kuanzisha mahusiano. Yaani utamkuta mwanamke ni mwimbaji, alafu mwanaume naye ni mwimbaji, alafu anajikuta wamefall in love na mahusiano yao mostly yanakuwa hayadumu. Machache sana ambayo yanakuwa yanadumu na kuendelea vizuri mpaka malengo, kutengeneza familia na kadhalika. Lakini kibongo bongo kimekuwa ni jambo ambalo ni gumu kweli kweli, ila kwa wenzetu wa nje kidogo anaweza, kwa sababu kuna zile kapo ambazo kweli kabisa ukizitazama walianza kitambo na wote ni waimbaji, kina Beyonce hao, akina Rihanna, kina nani, kwa wengi sana, kina Alicia Keys, kwa wengi sana wameingia kwenye mahusiano na wenzao, I mean wanamuziki wenzao, wengine ni maproducer, utakuta wengine wanajihusisha humo kwenye muziki, lakini sio kwamba mahusiano yao yamekata, yameendelea kudumu na issue nyingine kama hizo, japokuwa wapo wengine ambao wamesota kweli kweli mpaka kusimama. Ukija kikwetu huku kibongo bongo, wengi sana wanakuwa hawadumu. Kuna waigizaji kwa waigizaji, lakini pia na waimbaji kwa waimbaji. Unakuta tu anaingia kwenye mahusiano alafu bado wanakuwa wanaachana, na maana kudumu inakuwa ni ngumu kweli kweli, unaelewa. Sasa Tanasha Donna kwenye hiyo interview yake ambayo ameifanya siku za hivi karibuni, of course ukiachana ile mara kwanza, kuna nyingine ya pili ambayo nilikusogezea story yake mapema kabisa, namna ambavyo amezungumzia kwamba hahitaji mtoto wake awe mwanamuziki, anahitaji awe mwanasoka, kwa sababu kwenye muziki kuna vitu vingi sana, yani kuna mambo mengi sana, alafu hataki mtoto wake aingie huko, labda kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ama ikitokea imekuwa hivyo basi hatuache kumsupport, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye tayari amesha gain vitu vingi sana, experience na kadhalika, kwa atamuunga mkono ama atamsupport. Sasa kuna issue nyingine ambayo ameifungukia kuhusiana na ndoa, yani kwa mfano yeye akaolewa na mwanamuziki mwenzie, ama kuhusu kuingia kwenye ndoa akiwa mwanamuziki, sababu wengine wamekuwa wakiitafsiri vingine kabisa. Na unafahamu kipindi ambacho Tanasha Donna anatoka kwenye familia ya Diamond, unafahamu anatoka kwenye ile familia kwa maana kwamba ni kama ndo mahusiano yalikata. Tuliambiwa kwamba Mama Dangote ama ile familia haikutaka kabisa Diamond Platnumz aweze kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mwanamuziki ama na mtu ambaye anafanya naye kazi moja, kwa maana kwamba hapo ina maana kwenye masuala ya familia atakuwa focus nayo. Umekuja umemuoa, okay, mashow kadhalika, kila sehemu kwenda kufanya nini sasa, inakuwaje? Ataitazama familia kweli? Na Tanasha tayari alikuwa na ile spirit ama vision yake ilikuwa ni yeye kuwa mwimbaji, na ndio maana akasema bora hata niache mwanamume lakini kuliko kukiacha kile kitu ambacho mimi nakiona mbali kweli kweli nikikianza. Sasa sijui kwa kuwa aliona ndio anaanza atampa shida Diamond na issue nyingine kama hizo, Tanasha Donna watu wakasema. Sasa leo amelifungukia hilo jambo. Hiki ni kipengele kingine sasa, yani amefungukia hilo jambo, amejibu kuhusiana na kwamba je, ndoa inashusha kimziki kama vile ambavyo wengi wamekuwa wakidhania. Yes, wengi sana wamekuwa wakidhania hivyo, japokuwa kweli huwa inatokea. Na sio kimziki tu, unafahamu, Sio kimziki tu, bali hata yani kwa maana ya kwamba hata kwa mfano huyu Wema Sepetu alivyokuwa kwenye mahusiano na vile nani huyu anaitwa Diamond Platnumz, ama muigizaji kwa muigizaji, wanakuwa hakuna ni yale malengo, sijui inakuagaje kuagaje jamani kwa wasanii hapa. Sasa ndo hivyo hivyo, yani kwamba huwa inashusha kimziki kwa upande wa mwanamuziki kwa mwanamuziki wamefunga ndoa, ama kwa mfano yeye Tanasha akampata mwanaume pengine ana kera nyingine kabisa, ama ana fani nyingine, ama amespecialize kwenye kitu kingine sio muziki, na yeye akaenda pale, na yeye ni mwanamke ambaye mostly anatakiwa awe nyumbani kutengeneza familia, bana, kulea watoto, kumlea mume. Sasa mambo ya muziki unafahamu si kazi za kwenda eti asubuhi na rudi jioni. Kuna nyingine zitakutaka utoke usiku, kuna nyingine zitakutaka ufanyeje, usafiri kwa sana. Inakuwaje hapo? Tanasha Donna ameweza kujibu, anakuambia kwamba kwa upande wake yeye haamini kuwa kwenye ndoa kunaweza kumshusha mtu kimziki, ama hata kwake yeye kwamba akiamua kuingia kwenye ndoa anaingia. Na hapa ina maana ni ametuweka bayana kwamba tutarajie yeye kuingia kwenye ndoa, kwa sababu wengi sana wamekuwa pengine wanaogopa kuingia kwa sababu wanajua watashuka, ama pengine watafanya nini, ama kuna Namna fulani hivi yani ya kuacha kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya, sababu ukihamia upande mwingine huko ni kila kitu kinaharibika. Na ndio maana hata Harmonize wamekuwa wakimsema sana, wanamwambia sasa hivi unadili na mapenzi sana, una focus na Kajala sana, unasahau kazi. Bana, haupromote wasanii wako akina Angela, akina Ibra, unadili na Harmonize, unadili na Kajala, unafahamu. Kwa hivyo vitu anavisema. Sasa kwake yeye anasema kwamba kwa upande wake haamini kama kwenye ndoa kunaweza kumshusha kimziki, yani haamini hilo jambo. Akizungumza kwenye mahojiano hayo bana kupitia Mpasho Media ama Mpasho Live ni channel ya YouTube nchini kule Kenya, Tanasha amesema hilo linategemea na wanandoa wenyewe, na kuingia kwenye ndoa haina maana ndo inabadili kila kitu kwake. Yani inategemeana na umefunga ndoa na nani ama wewe mwenyewe misimamo yako ikoje. Lakini anachokiamini ni kwamba kuingia kwenye ndoa yeye hakitoweza kubadili kitu chochote kile kwake yeye, yani hakitoweza kubadilika. Zaidi ni sawa majukumu yataongezeka, huyo ni mume, unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi, lakini sio kwamba eti mziki wake atauacha ama atashindwa ku focus na mziki. Na nukuu anasema kwamba naamini kuwa mnaweza kuwa kwenye ndoa na nyote wawili mtimize ndoto zenu. Sioni tatizo lolote na hilo, sidhani eti nikifunga ndoa lazima mambo yote yabadilike na kufanya nisiangazie ndoto yangu tena eti kwa sababu lazima niangazie kusimamia kwangu, inategemea na wanandoa. Ameeleza hivyo Tanasha Donna. Hata hivyo tumezishuhudia pia kwa upande mwingine ndoa nyingi, unafahamu, yani wanamuziki, yani baina ya wanamuziki kwa wanamuziki, unafahamu kuna wengine wanakuwa wakiingia kwenye ndoa ni kweli wanashuka, na ndio maana Diamond siku ile alipoulizwa alivyokuwa ni wapi vile, kuna nchi fulani alikuwa akafanya mahojiano akaulizwa kuhusiana na mahusiano, akasema kwa sasa hivi ama ndoa, akasema kwa sasa hivi hapana, yani ngoja kwanza adili kwanza kimziki, ngoja kwanza afanye kazi, sababu ndo vile vile anaamini akiingia sasa hivi vitu vingi sana hatovifanya, ila sio kwamba hatooa, ataoa, ila kwa upande wake anakuambia this is the time, yani huu ni muda wa kufanya kazi, yani mambo ya kuoa yani bado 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 bado, anataka afanye kazi. Kwa pengine na yeye, na amesema kabisa tayari ameshashuhudia watu wengine ambao wamekuwa wamedrop kweli kweli mara tu baada ya kujihusisha kwenye hivyo vitu ama kuingia kwenye ndoa. Kwake yeye alisema kabisa hapana. Na sasa hivi tunamuona yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Sasa inakuwaje pale? Mama amekataa kipi, amekubali kipi? Sababu alimpeperusha Tanasha akasema oh, atamfanya Diamond Platnumz pesa zake ziishe, ata nini sasa kwenye familia atakuwa anaangalia kitu gani kama naye ni mwanamuziki. Sasa hivi amekuwa na Zuchu ambaye huko kusafiri wanasafiri wote, wanafanya nini? Ikatokea ndio hivyo ameanzisha familia Diamond na Zuchu, inakuwaje hapo? Na Zuchu tayari kashakuwa mkubwa. Yes, yani tayari ameshakuwa mkubwa kimziki. Kwa hiyo ni namna fulani hivi kwamba yani kuna baadhi ya vitu Mama Dangote ni kama hapa ameona kama amezingua fulani, na hili jibu la Tanasha ni kwamba kwake alikuwa tayari na alikuwa haoni kama atashuka kimziki ama ataacha majukumu yake ya familia na kufocus, kwani kila kitu atakibalance. Kwa upande wake ndicho ambacho anatuelezea hapa kwamba hata kama angekuwa na Diamond Platnumz mpaka sasa pengine wangeweza kuoana, hakuna kitu ambacho kingebadilika kwake ama kingebadilika kwa mwanamume ama pengine ni nini, yani kwake kuolewa ataolewa na awe na mwanamuziki asiwe mwanamuziki, lakini ni kwamba hakitobadilika chochote kwake. Na kweli Tanasha Donna anajitahidi kweli kweli, kwa sidhani kama ameweza kumlea mtoto at the same time anapush mziki wake. Tena kipindi hiki analea ndo yani jina lake limezidi kukua, anashindwaje hapo jamani, hata kama kwenye ndoa, kwani kuna majukumu mengi kiasi hiko kwamba uweze kushuka kimziki, unafahamu, labda tu mume awe mkorofi. Sasa wengine wanauliza jamani, Beyonce kaolewa mwaka wangapi huu na vipi ameshuka? Beyonce amefunga ndoa na ndoa yake inazidi kuimarika, hajawahi kushuka. Yaani ni aina tu ya ndoa unayoingia ama wewe mwanaume ambaye utakayekuwa naye, lakini wala ni kitu ambacho yeye Tanasha Donna anakuambia kisumbui, yani ni wewe tu mwenyewe kwenye ndoa, lakini sio kwamba ina maana kwamba eti kitabadilika kila kitu, yani ni wanandoa tu wenyewe. Kwa hiyo ni Tanasha Donna jamani, yeye yuko tayari kuolewa na anatuambia kwamba hakitobadilika kitu chochote, kama ambavyo kwa Kajala na Harmonize ilivyo, na watafunga ndoa hao. Sasa hivi tu mahusiano hapo watu washaanza kumpigia kelele Harmonize, mashabiki wanamwambia bana we, mbona kama unapunguza mwendo, mbona kama umebezi kwenye sasa kwenye ndoa itakuwaje? Wengi sana wamekuwa wakimuhisi pengine Harmonize naye atakuwa hivyo. Ukija kwa upande huku wa Diamond na Zuchu, japokuwa wao wanaelewa kabisa kuwa kwetu pamoja kunafanya Kazi ifanyike vizuri na ushabiki uongezeke, unaelewa. Kwa wao sidhani kama watasumbua, lakini ndo hivyo. Ukija kwa upande wa Harmonize huku na Kajala hivyo, na vile vile ujumbe wa Tanasha pengine umewalenga hao watu wengine, kwa wanaamini hivyo kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kikambadilisha hata kama akiingia kwenye ndoa. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.